Without sacrifice, no success. Pasipo kujitoa kafara mwenyewe huwezi ukafanikiwa. Pasipo kujitoa mwenyewe huwezi kufanikiwa. Hakuna mafanikio ambayo anaweza akaja kwa urahisi rahisi bila kujitoa kafara. Hakuna kitu chochote ambacho unaweza kupata kwa urahisi bila kujitoa kafara. Lazima ujitoe kafara kwanza, alafu ndio upate, ndio ufanikiwe. Mafanikio yanakuja baada ya kujitoa sadaka mwenyewe, baada ya kujisacrifice. Lazima ujisacrifice kwanza ndio ufanikiwe. Lazima ujisacrifice kwanza. No sacrifice, no success. No sacrifice, no success. No success, no sacrifice. Bila kujitoa kafara, mpendwa, itakuwa ni ngumu, itakuwa ni ngumu. Hata ukiangalia Yesu, kama isingekuwa kujitoa kafara, kama isingekubali kujitoa kafara, kuiacha enzi, kuiacha mbingu, akakubali, pasingekuwa kuwepo na mafanikio aina yoyote, wala wewe usingekuwa unafurahia mafanikio, usingekuwa unafurahia mafanikio unayoyaona ulionayo sasa hivi ya mwana wa Mungu au ya wokovu ulionao. Wokovu unaotamba, unaotambia, wokovu unaolingia, kumeremeta na nuru unayoitaka kila wakati, hiyo damu unayoililia kila wakati ya Yesu Kristo, damu ambayo ni mbichi, damu yenye msamaha, yenye huruma. Bila Yesu kukubali kujitoa sadaka, bila Yesu kukubali kujitoa kafara, pasinge kuwepo na mafanikio aina yoyote, wala usingeona mafanikio aina yoyote, wala usingekuwa unafurahia wokovu ulionao, wala wokovu ulionao usingeuona kama ni wa maana. No sacrifice, no success. Bila kukubali, bila kuamka mwenyewe, ukaamka hapo ulipo, kuinuka hapo ulipo, bila kukubali, hakuna kitu chochote ambacho unaweza ukapata kikafanikiwa kwa urahisi, yaani kikaja hivi bila kuingia kwenye gharama fulani. Hata unapoangalia hata mahubiri tunayohubiri haya yana gharama yake, yana muda. Hata mafunzo yote tunayofundishwa yana gharama yake na muda. Na wokovu sio kama wokovu, wokovu na gharama yake na una muda, na unakubali kuacha vitu fulani. Lazima uache mambo fulani ufuate mambo fulani. Lazima uache vitu fulani ufuate vitu fulani. Kwa kuna baadhi ya vitu lazima utaviacha ili ufanikiwe. Mafanikio ya aina yoyote siku zote lazima ukubali kuacha vitu fulani. Hata kuokoka lazima ukubali kwanza kuiacha dhambi ndipo uokoke. Kama hujaacha dhambi huwezi kuokoka, wala huwezi kufurahia wokovu. Hata kama unataka kujenga nyumba, lazima ukubali kutenga muda wako, lazima ukubali kutoa fedha mfukoni uziweke sehemu fulani. Unataka kusafiri, lazima ukubali kuacha vitu vingine uje kwenye safari. Kwa sacrifice ina mata, kujitoa sadaka kuna mata na kuna maana yake za baadaye. Na yeyote anayejua kujitoa sadaka, ambao unaweza kukubali kujitoa mwanga kwa jambo lolote ambalo ni la msingi, lazima likupe mafanikio baadaye mazuri. Lazima ufanikiwe vizuri. Hakuna kitu ambacho chochote kitakuja ni kizuri au mafanikio mazuri ukafikiria katashindwa kuwepo na gharama fulani. Lazima kuwepo na gharama fulani fulani. Hakuna kitu chochote cha msingi ambacho utamuvu utasogea sehemu fulani kikakosa gharama fulani. Lazima uache kitu ufate kitu, uache jambo fulani ufanye jambo fulani lenye msingi na lenye maana. Kwa hiyo kufanikiwa lazima kuwe na kujitoa kafara.
Nikisema kujitoa kafara, wengine mtanielewa vibaya. Lazima ukubali mwenyewe kwanza kutoka kuumia, lazima uingie kwenye maumivu kwanza, ndipo utaona mafanikio. Ukiyakwepa maumivu, umekwepa mafanikio. Unapokwepa maumivu, ukakwepa maumivu fulani fulani, ina maana wewe pale unakwepa mafanikio. Ukiyakwepa maumivu ya aina yoyote, unakwepa mafanikio.